Ukitizama ramani utaona kuwa katika upande wa magharibi imepakana na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mashariki ipo nchi ya Tanzania. Kaskazini ni Uganda na kusini imepakana na Burundi. Ama hakika hili ndio taifa la Rwanda ambalo linapatikana katika ukanda wa kati katika Afrika ya Mashariki. Karibu katika makala haya ambayo yanauangazia mwanzo na historia yenyewe ya tukio lisilosahaulika katika nchi ya Rwanda, taifa ambalo katika miaka ya hivi karibuni, yani mwaka 2013 hadi 2016, ripoti ya Benki ya Dunia na shirika la tathmini ya maendeleo kwa nchi masikini imebainisha kuwa uchumi wake unakuwa kwa kasi ya asilimia 5.9. Na hii si historia nyingine bali ni ile ya mauaji ya wenyewe kwa wenyewe. Mwandaaji na msimulizi wako ni mimi Idrisa Abubakari. Kiasili, kabla ya mwaka 1943, taifa la Rwanda lilijulikana kama Urwanda, ikiwa na wenyeji wa nchi hiyo ambao ni kutoka katika kabila la Watwa. Baadaye waliingia watu wa jamii nyingine waliojulikana kama Wahutu, wakitokea katika misitu ya Kongo na Cameroon, na wakatawanyika katika milima ya Urwanda na Urundi, shughuli zao ikiwa ni uwindaji, na baada ya muda wakaanza kufanya shughuli za kilimo. Katikati ya miaka ya 900 baada ya Kristo, jamii ya Watusi ilianza kuvamia ukanda wote wa nyanda za mashariki ya Afrika ya Kati, kuanzia ardhi ya Karamojong, Bunyoro na Buganda huko Uganda. Wingi wa idadi yao uliwalazimu kutafuta ardhi hii, ikaibua mapigano ya kikabila na mwisho Watusi wakafika Urwanda na maeneo mengi yakakaliwa na kumilikiwa na wao wenyewe. Ule usemi wa karibu mgeni mwenyeji apone sidhani kama upo sahihi katika eneo hili. Ukiyataja mauaji ya maelfu wa taifa la Rwanda, ama hakika wageni walioingia nchini humo kutoka barani Ulaya huwezi ukaacha kuwataja. Katika miaka ya 1800 ulikuwa ni wakati wa uvamizi wa wazungu katika bara la Afrika. Tanganyika, Rwanda na Burundi zilikuwa nchi moja iliyojulikana kama Ujerumani ya Afrika Mashariki, kwa maana Mjerumani ndiyo alikuwa mtawala. Baada ya kutamatika kwa vita ya kwanza ya dunia, kama fidia ya kushindwa vita kwa Wajerumani, basi Rwanda na Burundi zilipewa koloni la Ubelgiji, na huu ndio ukawa mwanzo wa kuibuka kwa matabaka baina ya kabila la Watusi na Wahutu. Katika shughuli za kiutawala, Mbelgiji aliamua kuwatumia Watusi na kuwapa nafasi nzuri tofauti na wale wa jamii ya Kihutu. Sababu zinatajwa kuwa Wahutu walikuwa wakali na wabishi, huku Watusi wakiwa wapole hata wasioweza kuonesha ubishi, hali iliyowafanya wakoloni kuwaamini na kuwapa nafasi ya uongozi. Ama hakika hili likaongeza chuki maradufu baina ya makabila haya mawili. Huenda hitaji la kutatua mgogoro katika jamii, njia inayoweza kutumika ikawa pia chachu ya ongezeko la machafuko. Katika miaka ya 1949, wakoloni walianza kubadili mwelekeo wa kuwapa fursa Watusi na kuanza kuwathamini Wahutu, ikiwa ni kutokana na msukumo wa misionari ambao walitoa utetezi kuwa Wahutu ndio wananyanyaswa na kubaguliwa sana katika taifa hilo. Bila hiana, Ubelgiji wakaona ni vyema sasa kuwapa nafasi watu wa jamii ya Wahutu na kuacha Watusi. Uamuzi huu ndio haswa ukapelekea vurugu na mauaji kuanzia miaka ya 1959. Mchakato wa ukombozi nchini Rwanda ulianza rasmi katika miaka ya 1950 huku ukibebwa na ukabila. Katika uchaguzi wa kwanza wa halmashauri, miji na tarafa kabla ya uhuru, chama cha Parmehutu kilichokuwa na wafuasi wengi kutoka jamii ya Wahutu kilipatwa kuungwa mkono na watu wengi. Pia katika uchaguzi wa wawakilishi wa bunge la kikoloni wa mwaka 1960 kikapata karibu viti 160 kati ya viti 200. Baada ya ushindi wa asilimia 77 wa chama cha Parmehutu katika uchaguzi wa mwaka 1961 wa bunge rasmi, kilitakiwa kuunda serikali, na ndipo kikamchagua Grégoire Kayibanda, mwanasiasa aliyekuwa na mtazamo wa kukifutilia mbali kizazi cha Watusi, kuwaongoza, na hatimaye akawa rais wa kwanza wa Rwanda Julai mosi mwaka 1962. Kupata uhuru haikuwa suluhu ya kurejesha amani baina ya makabila.
Wakati huo zaidi ya raia 300,000 wa jamii ya Watusi walikuwa wamekimbilia katika nchi jirani ili kunusuru roho zao. Mwaka 1963 wakiwa uhamishoni, Watusi hao walijaribu kufanya mapinduzi, lakini ikamalizika kwa jamii yao kupoteza zaidi ya watu 100,000 waliouawa katika jaribio hilo. Hali hii iliendelea hadi mwaka 1973 Rais Kayibanda alipopinduliwa na Jenerali Juvenal Habyarimana na kumweka kizuizini mpaka kifo chake kilichotokana na njaa na mateso. Jenerali Habyarimana alianzisha serikali ya kijeshi akijaribu kupatanisha vikundi ndani ya taifa hilo. Juhudi hizo hazikuzaa matunda, kwani Wahutu hawakuwa tayari kwa usuluhishi wowote na mauaji bado yakaendelea kushuhudiwa. Wahenga walishasema umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Ila umoja huo bila ya nguvu ya kutosha huenda wenyewe ukawa ni udhaifu tosha. Chama cha Rwanda Patriotic Front kikaundwa na Watusi walioishi Uganda chini ya uongozi wa rais wa sasa Paul Kagame, ambaye wakati huo alikuwa amejiunga na jeshi la Uganda. Lengo kuu walihitaji serikali ya Rwanda itambue haki za Watusi na hivyo wakaamua kufanya uvamizi. Baada ya uvamizi huo, kilichofuata kikundi cha Kihutu cha Interahamwe kilipewa silaha kujibu mapigo dhidi ya uvamizi wa Kagame. Maelfu ya raia Watusi wa Rwanda waliuawa aise, na hii ikaibua chuki kati ya serikali ya Rwanda na jeshi la Uganda. Kukua kwa mzozo ambao hasa unahusisha mataifa tofauti unahitaji usuluhishi wa kimataifa. Mwaka 1992 kwa uangalizi wa Umoja wa Mataifa na Umoja wa Afrika ukaandaliwa upatanisho chini ya usimamizi wa nchi ya Tanzania, lengo ikiwa ni kukomesha mauaji ya kikabila katika taifa la Rwanda. Ilikuwa ni Aprili 4 ya mwaka 1994, wakati watu wakifurahia kuwa hali inakuwa shwari kwa wakati wowote. Muda huu Rais wa Rwanda Juvenal Habyarimana alikuwa akirudi nchini kwake kutoka Tanzania katika upatanisho. Kila mja analo lake moyoni. Ghafla ndege ikapigwa kombora na ndio kawa mwisho wake, pamoja na rais wa Burundi Cyprien Ntaryamira. Wengine wakasema mhusika wa shambulio hilo ni kundi la Jenerali Paul Kagame, na wengine wakazidi kusema kuwa ni Wahutu wenye msimamo mkali. Ama hakika kilichofuata ilikuwa ni mwanzo mbaya wa mauaji ambayo hayajawahi kushuhudiwa katika bara la Afrika. Mauaji hayo yaliyofuatia sio rahisi kuvumilika kwa mtu asiye na uvumilivu pindi akisikia habari za msiba. Na haya ndiyo mauaji halaiki ya kimbari katika taifa la Rwanda. Tutie nanga hapa kwa historia hii ambayo imeonyesha sehemu ya kwanza ya chimbuko kamili la machafuko ndani ya nchi ya Rwanda. Juma lijalo jiunge nasi pia ili kufahamu mwendelezo wa hali ya Wanyarwanda baada ya kutunguliwa kwa ndege hiyo. Langu jina ni Idrisa Abubakari. Tukutane tena katika sehemu ya pili juma lijalo.